Bado tuko nje ya dimba la KMC Complex na tuko na Sam Simba. Sam, mambo vipi?
Safi brother, Kama kawaida.
Shwari? Bwana, leo mnaenda kuanza ligi rasmi.
Of course, marathon ya Simba, picha halisi ya Simba, muonekano wa Simba. Njia gani ataipita kwenye NBC Premier League ni siku ya leo. Si ndivyo? Kwa chochote utakachokianza nacho ndio utakachokwenda kumaliza nacho. Ninaamini utakuwa ni msimu mzuri kwa Simba Sports ikiwa bado tunaitafuta chemistry, lakini najua leo tutaenda kuanza mwanzo mzuri.
Hakika kabisa leo mnaondoka na alama tatu mbele ya Tabora ambao wamekamia msimu huu.
Of course kwenye ligi huwezi kumdharau mpinzani mwenzio ambaye unakwenda kukutana naye. Lazima tuongee football. Simba lazima waende kumheshimu Tabora kwa sababu huwa mechi za awali huwa zina competition kubwa sana. Kila mtu amekuwa ana ushindani wa hali ya juu, temper inakuwa juu, discipline juu. Ukimwangalia mtu moja kwa moja ameshajiandaa ya kutosha. Physical anakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo competition najua leo itakuwa ni kubwa sana. Lakini yote kwa yote naamini kabisa mnyama leo anakwenda kutoboa bila shida yoyote. Ukiangalia daraja la Simba, ukiangalia daraja la Tabora ni tofauti, lakini kwenye pitch huwa lazima umheshimu mpinzani unakwenda kukutana naye.
Sasa kwa namna ambavyo kikosi chako umekitizama katika michezo mitatu ya nyuma, siku ya Simba Day tuliwaona, mechi ya dhidi ya Mtani ukawaona, tukaona mechi ya mshindi wa tatu. Kwa namna ambavyo umetizama Simba na mwenendo wa ligi kuu ya NBC, unahisi mnakwenda kuachieve kile ambacho mmekidhamiria msimu huu?
Of course ukiangalia, ndio maana nikasema daraja la Tabora United na daraja la Simba ni vitu viwili tofauti, lakini kwenye pitch huwa chochote kinatokea. Simba naamini kabisa leo Fadlu Davids ana mamlaka yote ya kwenda kumwanzisha nani aende kuipa Simba matokeo. Naamini kabisa yoyote atakayeanzishwa atakuwa tayari ameshakuwa timamu kiakili na mwili ili kwenda kuipambania Simba. Matumaini wangu kwamba Simba iko vizuri, ila ni sehemu ndogo tu ambazo mimi naamini kabisa kwamba mwalimu ataenda kuzifanyia kazi. Ni sehemu ya chemistry ambayo ndo kila mtu labda anaweka doubt. Lakini mimi naamini kwa game ya leo tuna asilimia 75 kwenda kushinda.
Asilimia 75.
Naam.
Hizo 25 mwachie nani?
25 naacha kwa sababu ile ni mpira na uheshimu. Ila mimi najua Simba kwa kudominate mbele ya Tabora ataenda kuenjoy sana game ya leo, kwa sababu nikiwaangalia Tabora, nikiwaangalia Simba Sports, najua kabisa tunaenda kupanda matokeo, lakini wasiende na dharau. Mimi sitopenda kwenye mpira huwa haihitaji dharau. Hiyo nimeitoa tathmini yangu kwenye makaratasi. Kwenye pitch huwa chochote kinaweza kutokea. Yote kwa yote naamini Simba leo anaenda kushinda hii mechi.
Kwa namna ambavyo unafuatilia ugumu wa ligi yetu na jinsi ambavyo Tabora amesajili, unahisi leo wachezaji wa Simba wataingia kwa pressure kutokana na matokeo ya nyuma?
Of course kuingia kwa pressure ni lazima, kwa sababu kwanza kuna baadhi ya mashabiki tayari wameshagawanyika. Alafu ujue klabu ya Simba ina mafans wengi sana. Wengi wao wanakuwa mpira hawaufahamu vizuri. Kwa hiyo wanaenda na ile mihemko. Si ndivyo? Sasa hivi wameshaanza kusema kwamba kikosi hiki sio kizuri baadhi yao. Lakini mimi naamini tupo kwenye kutengeneza timu, tupo kwenye chemistry nzuri, tunatafuta chemistry. Tunatafuta vile vile tunaitafuta timu bora ambayo tunaenda kushindana. Endapo hawa wachezaji wakiingia kwenye mfumo wa kocha Fadlu Davids, tutakuwa tuna kikosi bora zaidi ya misimu minne yote ya kutupa sisi favorite kwenye uhakika wa bingwa. Mimi naamini kikubwa tu ni uvumilivu wa hiki kipindi ambacho tunapita. Ndio maana mimi nimeshaongea sana kwenye media, tufanya interview nyingi kwamba sihitaji kuwapa pressure hawa wachezaji kwenye hiki kipindi cha huu msimu wa 24 25 ili tuwe na timu bora, tusiende kuwapa pressure hawa wachezaji. Mimi naamini hilo.
Tutegemee idadi ya magoli mangapi?
Of course idadi ya kusema idadi ya idadi mimi huaga sina, sio utabiri huo.
Lakini umewapa asilimia 70 na
Nina uhakika magoli yatakuwa si chini ya matatu au mawili.
Matatu au mawili.
Naamini hicho.
Debora Fernandes Mavambo kama kawaida yake.
Kama kawaida fundi yule ni fundi, ni fundi wa mpira. Yote kwa yote, kikubwa tu mashabiki wa Simba tujitokeze kwa wingi kuisapoti timu yetu, ila mimi naamini baadhi ya mashabiki wanaweza kawa wa Simba wanaweza kawa hawanielewi na wengine watanielewa. Tusiende kuwapa pressure wachezaji, tuhakikishe timu yetu inashinda mechi ya leo, lakini tujue kwamba timu yetu inakwenda kutengeneza muunganiko wa wachezaji.
Sawa, tusubiri dakika 90.
Asante sana brother.